Asante sana mtazamaji wa Tanganyika TV. Leo tuko siku ya Jumanne ya tariki 31 mwezi Januari mwaka 2023, na hivi tunatembelea katika kijiji cha Kalunja ambapo tunapatikana na mwami ambaye ana uwezo wowote ule katika tarafa hili la Fizi, na hivyo tutakwenda kuzungumzia naye kuhusiana masuala ya kisiasa. Na hivyo kabla hatujaingia kindani kwa mada ambayo tutakwenda kuzungumzia katika siku ya leo, ndio najua kwa siku ya leo ya tarehe 31 Januari 2023 ndipo kiongozi wa kanisa la Katoliki Papa Francis amewasili hapa nchini DRC. Najua kwamba ni mara yake ya kwanza kuwasili katika nchi hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nini lengo la ziara ya Papa Francis kutoka Vatican kuwasili hapa nchini DRC? Je, ujio wa Pape hapa nchini Kongo utafaidisha nini Wakongomani na Wakongomani watarajie nini kuhusiana na ujio wa Pape hapa nchini DRC? Na mwami ambaye tuko naye hapa, si tutaje jina lake mwenyewe, atakwenda kujitambulisha. Mwami, jambo.
Jambo,
Watazamaji wa Tanganyika TV, sijui utawaambia jina lako na kazi gani ambayo ni tena katika kijiji hichi.
nitaficha jina langu kwa sababu hiyo, na mimi sitaficha jina langu. Mimi ni Bombe Simba wa Lemo Matango.
Una kazi gani?
Mimi ni mwakilishi, mimi ni muundaji wa shirika kama vile kanisa inayoita Kanisa la Mungu wa Mababu nchini Kongo,
Wengi labda watapenda uwafafanule zaidi kanisa la mababu, kwa sababu kanisa la mababu ni nyingi. Kwa ufupi, idake.
EDAC, Église de Dieu de nos ancêtres au Congo.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, unajua kwamba kanisa na serikali ni vitu viwili ambavyo vinaendana kwa pamoja, na hivyo hawezi kuwa kiongozi wa nchi wala nchi hawezi ikaongozwa na mtu ambaye hana dini, na ndio maana tumetembelea mtu wa dini kwa sababu ili tupate kuchambua zaidi kuhusiana na siasa ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hivi ndio maana tumetembelea watadisi kwa sababu hata nchi wakati inapoelekea pabaya, viongozi wa nchi wanakimbilia kwenye makanisa ili wapate kupata mashauri kulingana na viongozi wa makanisa mbalimbali ambaye yanapatikana hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchini Kongo ni kuambia kwamba wengi walizoea aidha wakuu viongozi wa makanisa, aidha wakuu viongozi wa maserikali walizoea kuzungumza na kanisa Katoliki kupitana na muungano wao ambao wanaita Senko. Huo ni muungano wa mapadiri wote ambao wanapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hao ni watu ambao mojawapo wanazungumza sana na marais wa Kongo na viongozi wa Kongo kuhusiana na hisia za siasa ya nchi. Ila Tanganyika TV kwa siku ya leo haikuzungumza na Senko, lakini tumetembelea kanisa la mababu. Wanaonaje kuhusiana na nchi, siasa ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Mwami Bombe Simba Matango, leo Pape Francis ni kiongozi wa kanisa la Katoliki hapa ulimwenguni mzima. Pape amewasili nchini Kongo, ni mara yake ya kwanza. Kama vile mwami wewe ukijidai kama wewe ni kiongozi wa kanisa la Idaki au mwanzilishi wa kanisa la Idaki, kwanza unachukuliaje neno Pape kuongoza wewe na kuongoza watu wote ulimwenguni?
Asante sana bwana journalist. Nilifunga sura kwanza kwa kuona matatizo tunayo si Wakongomani. Mimi njo Bombe Simba ya Lemo Matango.
Pape ni nani kwako?
Pape gisi anakuya. Wewe unaniuliza swali kuhusu Pape. Wache bwana journalist, nipatie kwanza wakati.
Ni nani kwanza kwako? Nakupa wakati mwangu kwa sababu nyinyi wame mnaongea sana kiasi.
Tunaongea sana journalist. Mbona bwana journalist ni hivi hivi.
Ndio.
Napenda nikuitike sasa. Pape, ujio wa Pape hapa Kongo ni ujio wa M23 bagabule inchi.
Pape ni nani kwako?
Sio mutu kwangu,
Ni nani sasa? Ni nyama?
ni mutu saa vile kawaida, saa vile mtoto wangu Bombe.
Ndo anachukua Pape.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kwambia ni kweli.
Sasa mzee Bombe.
Dieu c'est quoi?
Okay, merci.
Nitakupoze kwanza question.
Dieu c'est quoi?
Mungu ni nani? Dieu c'est toutes les choses qui existent.
Est-ce que Pape il est quoi? Il est qui?
No, Dieu c'est celui qui a créé la terre et le monde.
Ah non, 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 ce qu'il a créé la terre, c'est toutes choses qui existent. Il a créé toutes choses qui existent.
Okay. Sasa Pape anaheshimiwa na marais ulimwenguni kote. Kwa nini wewe mtu wa hapa Fizi unakosa kumheshimia Pape?
Nakwambia Fizi itatawala ulimwengu mzima, nakwambia uirushe katika mitandao yote. Fizi itatawala dunia mzima, mi Bombe nasema. Na hakuna siasa yenye itapindukia Fizi, tutapiga.
Yaani nyinyi
Uwezo bora tunao na ujenzi bora tunao, hata Nations Unies tutapiga. Na MONUC itoke, ambia rais hivi atoshe ba MONUSCO Mukongo.
sasa, mzee Bombe, yaani nyinyi watu wa Fizi muna uwezo wa kuzidia Pape?
Tuna uwezo bora na ujenzi bora tunao bwana, hata Marekani anayua, hata Australia anayua, hata nchi zenye kuendelea zinayua kama Kongo.
Munazidia Pape?
Ule Tshisekedi ayue kama Fizi ni nini?
Kuna swali ambalo nakuuliza. Nyinyi muna uwezo wa kuzidi Pape?
Ndiyo uwezo upo,
Uwezo gani? Wa wanani ambao muna uwezo wa kuzidi Pape?
mababu zetu
Sasa mzee, umezungumzia kwamba nyinyi mna uwezo wa kuzidi Pape.
lushe eta.
Pape amewasili nchini DRC, ni mara ya kwanza. Wakongomani watarajie faida gani kutoka kwa Pape?
Sawa, yeye Francisco kufika hapa kwetu Kongo,
Unaonaje hiyo ziara yake?
karibu kwanza muziara yake. Mimi namukaribisha hapa Kongo. Napenda kabisa yeye Francisco afike, kwa sababu ana vitu ambao alisema pale kule Vatican. Alisema Vatican hivi: je vois un Satan qui atteint, shetani anaingia mule mu nani mu kanisa
Ndio. Précisément dans quel pays?
wapi huku kwapo na pape Rome duske Vatican en Italie.
Vatican, oui, c'est Rome, Italie.
Munapata shida. C'était le 20, le 25 jour de la fête de Noël. Pape a déclaré son discours, a parlé son discours. Ah, nisiwe Kifaransa.
Ah, oui, oui. Tunaweza ingia hata oui.
Mbo Papa alisema diskuru yake. Akasema sema dunia inaingia matata. Mbo ministre wa affaires intérieures wa Congo alisema havyo. Non, il y a un danger dans la RDC.
Okay.
Quel danger s'agit-il?
Tuzungumze.
Mbo nikabambia sema hapana. Pape kama alifika hapa, Pape hatakiwa kumaliza matatizo ya Rwanda, kwa sababu Pape njo Nations Unies na Nations Unies njo benye tuko nafukuza, njo banatia ile matata ya Rwanda. Rwanda tunaweza kumupiga kwa dakika na amalizike, lakini waambie Tshisekedi na yeye lui aussi il est compromis dans le temps composé. C'est ça le temps c'est pas le temps de Kabila mkubwa.
Mwami, mwami.
Nupike bubyange lile bombe lile pesa lile mfizi nita nakobete bango tro. Nitapiga Rwanda mi, nitapiga Umoja wa Mataifa. Ma MONUSCO batoke, kama batatoka bataona chante makuni.
Sasa mwami.
Na kila mzalendo wa Fizi mwenye yuko Bulaya na mwenye yuko nchi zingine asikie Bombe gisi kuna sema niko nasema mukalunja. Je suis très fort et je serai toujours très fort.
Aha. Ok, tu seras toujours très fort. Merci. Alors, watu wa zamani walikuwa wakitazamia silaha yao ya kushinda vita ilikuwa mikuki.
Tika makambo ya basila watu kobeta bango na ndoki toko répondre bango très bien.
Sasa wewe una uwezo gani sasa kupiga Umoja wa Mataifa?
Nina uwezo wa kupiga hata dunia mzima mimi.
Uwezo gani wewe?
Hakika uwezo upo.
Uwezo gani?
Uwezo bora ninao na ujenzi bora ninao, hata Nations Unies nitaipiga hapa Fizi mie Bombe.
Ambia watazamaji wetu wewe una uwezo gani?
Mtazamaji wangu, mi nakwambia Bomba nasema hivi, nina uwezo wa kupiga MONUSCO na kupiga Umoja wa Mataifa na kupiga dunia yote mzima. Bakikatala maneno ya Fizi, bataona chante makuni.
Kupitia uwezo gani? Kupitia njia gani? Wewe utawa njia mababu zako wana silaha?
Njia mababu ndio wana kila kitu, hata wazungu wanayua.
Mababu. Unaweza kumwambia Pape afanye nini hapa nchini DRC? Kabla hatujaingia kindani kuhusiana na maisha ya upape, eh? Pape wakati amewasili hapa Kongo, unaweza kumshauria afanye kitu gani ili Kongo ipate kuwa na amani?
Asante mwana journalist. Pape owe afanye kila kiweze, asikuje kama vile mu opinion internationale biko nakuja. Unasikia bwana journaliste?
Hapa hivi unaambia Pape kwa sababu Pape anatutazama. Pape anatutazama.
Bwana Pape nakwambia hivi bwana.
Mwambie sasa.
Usikue kama vile opinion internationale alitutumiwa basoda ya East Africa, anatutumia ba Monique, hakuna kitu. Kongo haitagabuliwa kamwe. Pape kama di soki akomi kotoyo, soki ayi kotoyo, nga na botama na film militaire bole misangaye.
Pape ajue Lingala, ajue Lingala.
Me ngai oza monoko motama na nga na botama na Kisasa, tata na nga zaka soda na mwa peke nga bombe mbo eza boye.
Me anasikia Kiswahili.
Papa kama anafika hapa, hii Kiswahili inanishinda, lakini nitakuwa nasema sema hata na Lingala kidogo na Kakibembe.
Mwambie hata Kibembe. Mwambie pape.
Kama papa anafika hapa, hakukuja kutengeneza kila kitu, anakuja hapa papa kuharibu hiyo nchi na yeye apate franga za Kongo. Na hivi Tshisekedi amufukuze ye pape arudi kwabo na mission catholique iishe.
Sasa kiongozi, una hadisi tosha kuhusiana na kanisa la upapa na kanisa la Katoliki kupitia uongozi wa Papa?
Peti leta ki.
Namna gani Pape alionekana hapa chini ya jua na mpaka dunia mzima wamwabudu yeye? Ni kwa malengo gani na wana mpango gani na watu watarejea nini? Eske sie bote tuingie katika maisha ya upape?
Problème ya conférence de Berlin tunaiua.
Okay. Kiongozi, ni hivi, tunajua kwamba nchi ya Kongo inavamiwa na Pape. Wakati alipowasili leo hii alisema kwamba ni lazima wa magaidi wa M23 wapate kuacha miji yote ya Kivu Kaskazini, warudi mahali walipotokea, waache wakongomani huru warudi. Ameomba magaidi wa M23 wapate kurudi mahali walipotokea, watoke ndani ya nchi ya Kongo. Je, kwako wewe kama vile mwami una imani tosha kwamba magaidi wa M23 wataondoka nchini Kongo?
Watatoka kupenda kusipokupenda, na MONUSCO watatoka, na Umoja wa Mataifa watatoka. Uwezo bora tunao na ujenzi bora tunao, ni mchezo tu ile ya este.
Yaani wewe unaungana na Pape mawazo moja.
Mie na pape siungana naye mawazo mmoja, ye njo anatia hii vita hapa, si ye njo mwana anatia sheria za Commission Internationale. Seki namwambia papa arudie kwake tu, hana kitu Kenya atarésoudre hapa.
Utamwambia nini sasa?
Akipenda kurésoudre maproblème ya Congo, afike kwanza kule Rwanda, aambie Paul Kagame tusimupige ovyo ovyo. Déjà Congo isha kwa libérée, si tuuze mabyombo mabyuma. Tuna uwezo kupiga Rwanda na kumuneutraliser na kuingiza, itakuwa kengine karejo ka Congo. Mweze sio mwami.
Sasa
Na mimi nakwambia hivi journaliste, uambie président wetu hivi na pape.
mwami.
Président arudishe pape aende, pape hatakia kufanyisha hata kitu kimwa Mkongo, akina eko hata kitu hiki. Lakini tujigomboe sisi wenyewe Wakongomani, tujitie pamoja. Lakini kuko Bakongomani bengine bane banabaita ba infiltré, ce sont l'infiltré. Est-ce que l'infiltré, infiltré,
Donc infiltré, c'est un étranger.
c'est un étranger.
Oui.
Est-ce que akwezi kuwa mwinfiltré mwenye anaweza kuwa Mkongomani?
Oui. C'est lui qui est corrompu.
Unaweza hata na wewe aweze kuwa mwinfiltré. Eh?
Mzee Bombe Simba Matango,
C'est moi.
wewe ni mwami wa asili.
Ndio.
Najua kwamba asili ya nyinyi wami ni kawaida yenu ya kutumbuka tumbuka. Mimi naelewa hilo, na ndio maana watazamaji wetu wanaelewa hilo kama wami ni watu wa kutumbuka tumbuka, kwa sababu wao ni watu ambao wana asilia moja tofauti na watu wengine.
Tunatombokeaka inchi baba.
Sasa kama vile wewe mwami, watu wa Kivu Kaskazini unawaambia kitu gani? Cha pili, uliongea ni lazima watu wajikomboe wenyewe. Watu watajikomboa namna gani?
Mimi nakwambia hivi, tuna uwezo wa kupiga Rwanda. Hapana serikali ndio tunajikomboa.
Kujikomboa.
Bandugu wetu wanakufa kule Ituri da bwana. Unasikia kule Nord Kivu, unaona mimi niko sawa sawa. Ama benye batakia kuniua ni baba politicien benye beko ngambo Abanyarwanda njo batakia kuniua bombe hapa Kalunja. Bashenzi abajinga bajinga kwa tena ni bajinga.
Wewe ni mwami kwa nini?
Ce sont des malfaiteurs, dit parlons en français, ce sont des malfaiteurs.
Wewe ni mwami.
Nakwambia hivi, uwezo bora tunao na ujenzi bora tunao, neno ile wa kike ni mo obwela neno ile kweli ndio ile.
Kiongozi wa kanisa la Idaki nchini DRC na mahali popote ulimwenguni, Mzee Bombe Simba Matango.
Kwa yeye ambayo tumeyazungumzia kuhusiana na ujio wa Pape, unaweza kuwa na neno gani kwa watazamaji wetu ambao wanatutazama kwa leo? Unaweza kuambia kitu gani?
Mi naweza kuambia kwa kifupi kama Pape hana kitu Kenyana, anakia na yeye kuzola franga huko Kongo tu. Anakia kuvuna franga, lakini hakuna kitu muhimu Kenya atafanya kwa sababu Roi wa kwanza wa Ubelgiji alikia anatuletea jino la Lumumba. Tulizania sema atamaliza mauaji ya kule este ya Kongo, kule Nord Kivu. Lakini mpaka hivi bandugu wetu bangali banauawa. Pape naye anakuya kuvuna ni mali tu. Na rais kama atamukubali amukubali vile, lakini hana mugeni mzuri, arudie kwake. Francisco arudie, mimi siwezi kumwambia kingine.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.